Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, bado tupo kwenye ziara yetu ambayo tunaendelea kuifanya hapa katika viwanja vya Mwalimu Nyerere yalipo maadhimisho ya 49 ya biashara kimataifa, ambapo tumeendelea kutembelea mabanda mbalimbali. Leo hii tupo kwenye banda la Wizara ya Katiba na Sheria. Tutapata kufahamu mengi zaidi kupitia msemaji ambaye atazungumza nasi kutuelezea Wizara ya Katiba na Sheria inahusika na nini, majukumu yake ni yapi. Tunasikia pia kuna kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, yenyewe inalenga nini? Yote tutayafahamu hapa katika banda hili la Wizara ya Katiba na Sheria. Mimi ni Happiness Mlewa. Habari, jina lako?
Nzuri. Jina langu naitwa Moses Matiko Misiwa, ni wakili lakini ni mkurugenzi wa Kituo cha Haki za Binadamu cha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi ya Mwanza. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini niko hapa. Niko hapa kwa sababu Legal Aid kwa mujibu wa sheria ya utoaji wa msaada wa kisheria ya mwaka 2017, wizara iliweka kwamba kwa sababu ni swala la kijamii, kwa hiyo inatekeleza msaada wa kisheria kwa kushirikiana na wadau wanaosimamia na kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo nimekuwa nao kupitia Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi ya Mwanza kwenye utoaji wa msaada wa kisheria. Lakini kwa kifupi ni kwamba Wizara ya Katiba na Sheria kama ambavyo jina lake linaitwa Wizara ya Katiba. Wizara ya Katiba na Sheria kama ambavyo jina linajieleza ni wizara ambayo inashughulika na masuala yanayohusu katiba. Katiba tulionayo ni moja nchini, lakini ina ufuatiliaji wake, utekelezaji wake na usimamizi wake na hata utungwaji, kama ambavyo umeona Mheshimiwa Rais alituma tume ikafanya uchunguzi na ikaja na majibu kuwa watu wanataka katiba, lakini kuanzia muda fulani. Kwa wenye jukumu la kufuatilia na kusimamia hayo maelekezo na utekelezaji wa serikali kwenye masuala ya katiba ni Wizara ya Katiba na Sheria. Sheria, neno sheria pale, tunazo sheria nyingi sana nchini. Kwa hiyo kabla ya kutungwa kwake, uandaaji wa sera wanaanza wizara husika, lakini mwisho wa siku watakuja Wizara ya Katiba na Sheria ili iweze kuframe hiyo policy sasa iingie kwenye mfumo wa sheria kupitia ofisi ya CPD, kwa sababu judiciary, ofisi ya mwanasheria mkuu, zote ziko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo ni wizara ambayo inashughulika na sheria zote tulizonazo nchini, ikiwemo katiba, kwa sababu sheria zote zinatokana na katiba, na zikichengana tu na katiba zinakuwa sio sheria tena, zinakuwa null na zinabatilishwa. Kwa hiyo wizara inashughulika na hayo mambo na ina vitengo vingi, ikiwemo cha katiba yenyewe na ufuatiliaji, lakini kitengo cha rasilimali za nchi na zenyewe zinafuatiliwa na kusimamiwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini tuna kitengo cha msaada wa kisheria ambacho kinafanya campaign kwa jina la Mheshimiwa Rais, kinaitwa Mama Samia Legal Aid Campaign, ambacho kiko hapa na kimefanya hiyo kazi tangu mwaka 2023. Kilizindua hiyo campaign kwa ajili ya kuzunguka mikoa yote 31 nafikiri, Zanzibar pamoja na huku Tanzania bara. Kwa hiyo imezunguka, imemalizia Dar es Salaam mwezi uliopita nafikiri. Walizindua tarehe 16 wakamaliza tarehe 25 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Imehitimishwa. Lakini ni nini inafanya hiyo Samia Legal Aid Campaign? Inafanya mambo makubwa matatu. La kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi. Elimu ya namna gani? Inatoa elimu ya masuala ya mirathi, masuala ya ardhi, ukatili wa kijinsia. Inatoa elimu kwenye mambo ya ajira na mahusiano kazini, utawala bora, masuala ya haki za binadamu, lakini pia ardhi, na masuala ya jinai na masuala ya madai. Hao ni mambo mtambuka manane. Kwa hiyo inatoa elimu hiyo kwa sababu kubwa moja. Kuto kujua kwako sheria is not a defense, sio kinga mahakamani. Kwa hiyo utakapoenda mahakamani umekamatwa unakosa, ukimwambia hakimu mimi sikujua, kama kumkonyeza mtu ni kosa, Sikujua kama kumwahidi mtu kuwa nitamuoa alafu sijamuoa, sikujua kama ni kosa, ina implication. Hakimu hatasema, hatatoa uamuzi basing kwamba wewe hukujua, atakuhukumu kama ambavyo sheria inahitaji. Kwa hiyo tunatoa elimu ili watu wajue, hata changamoto pia inapoanza ya mirathi ujue pa kuanzia. Inapoanza ya ndoa kwenye divorce, division ya matrimonial properties, watu wameoana, kila mtu amekuja na watoto anao, mgawanyo ukoje? Yaani mmekuja kukutana tayari wote mna watoto alafu mmepata wa kwenu sasa wa katikati hapo. Mgawanyo unakuwaje? Kwa hiyo tunatoa elimu ili watu waweze kunufaika, wajue wataendaje mgogoro ukitokea au wawashauri wengine baada ya kuwa wamepata hiyo elimu. Lakini pili, idara yetu inatatua migogoro kwa njia mbadala. Tukisema njia mbadala tunamaanisha kitu gani? Unatatua mgogoro bila kwenda mahakamani, bila kwenda polisi. Kwa hiyo sisi unapokuja kuripoti, manake tunakusikiliza. Baada ya kukusikiliza, tunamtafuta na yule unayemlalamikia, tunazungumza, tunafikia consensus, tunatengeneza memorandum of understanding, hati ya makubaliano kuwa mmefikia tamati, hamtaendelea kulumbana, mnalipana, yanakwisha. Inakuwa imepunguza gharama za nyie kuchukua mawakili na kwenda mahakamani. Unakuwa umeokoa muda ambao ungeutumia mahakamani mwaka mzima, na unakuwa umeokoa uhasama, kwa sababu watu wakishtakiana mmoja akashinda, hawaendelei kuwa kwenye good terms kama ambavyo wangeweza kuwa kwenye terms hapo awali. Na wote mnajua gharama za mawakili. Kuniona mimi ofisini unanilipa 25,000. Consultation ni bei. Lakini sheria yetu ya utozaji wa gharama za mawakili inatuelekeza tutoze 10% ya property in dispute. Kwa hiyo kama unamdai mtu milioni 100, ukija kwangu ili tufungue kesi mahakamani, 10% ambayo ni milioni 10, hiyo ni yangu. Na kwa kuwa sisi hatufanyi biashara, tunatoa huduma, huwezi ukanikopesha mimi ninayetoa huduma. Unatakiwa unilipe keshi yote, alafu ndo nikufanyie kazi yako. Na unaelewa mahakamani kuna kushinda na kutokushinda. Hayo tunamwachia Mungu. Lakini ikitokea tumeshindwa, sikurudishie hela yako, inakuwa imeondoka. Zaidi nitakushauri tukate rufaa. Tukikata rufaa, hizo ni instruction mpya. You will have to pay me again the same same price. Kwa hiyo ni gharama. Njia hiyo ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala inaokoa gharama za mlalamikaji na mlalamikiwa. Lakini jambo la tatu tunalolifanya hapa, ikitokea hiyo mission imeshindikana ya utatuzi, basi yule ambaye ni vulnerable, ambaye hana uwezo wa kupursue hiyo haki yake mahakamani, tutampatia wakili. Wizara ya Katiba na Sheria imeweka utaratibu na ina makubaliano na TLS kwa maana ya Tanganyika Law Society, itakubaliana, itawapatia, watamsimamia na gharama zote hizo zinakuwa za Wizara ya Katiba na Sheria, mwananchi haingii kwenye gharama yoyote. Hicho ndo tunachokifanya. Kwa hiyo kwenye Sabasaba hapa tumekuwa pia tukidraft documents za watu ambao wanahitaji kutengeneza mikataba yao, wanataka nyaraka za affidavits, wanataka deed polls, wanataka indemnity bonds, ni nyaraka hizo za kisheria. Kwa hiyo tunawatengenezea bure, na hata ulivyokuja pale nilikuwa naendelea, sijamaliza ya mteja. Kwa hiyo tunawatengenezea bure, free of charge, kwa sababu ukienda kwa wakili obviously ni majukumu yake, utalipa 100,000 kutengeneza kiapo. Sasa sisi kwetu hapa ni bure. Lakini tofauti na hiyo tumefanikiwa kutatua migogoro mingi, lakini kwa uchache tulikuwa na mgogoro panaitwa Yombo Kilakala. Mtu anamlalamikia mama yake kwamba waligawana mirathi vizuri, lakini mama amegoma kumkabidhi nyumba na mashamba. Kwa hiyo tulimuita mama, huyo mama anaitwa Ana Elbariki Pallangyo. Tulimuita, tukamweleza hayo madai na tukamwonyesha implication ya mambo ya mahakama, kwa sababu yule ana ushahidi wa nyaraka, na mama akasema hamna shida, halikuwaga haonekani huyu mtu, sasa kwa kuwa ameonekana tunaweza tukamkabidhi. Kwa hiyo tukaandikiana, tukaenda tukakabidhi na mgogoro ukaisha kwa amani kabisa. Kijana ameendelea sasa kuchukua kodi kwenye hilo jengo na mashamba yao huko Arusha. Lakini tumekuwa na mwingine Alikuwa anadai kampuni ya kitu kama mahujaji wanaita, wanaendaga Maka kila baada ya muda fulani. Mme wake alilipia transport kwenye hiyo kampuni kwa ajili ya kwenda Maka, lakini akafariki kabla ya kwenda. Kwa hiyo akawa anadai hizo fedha kwa muda wote wa miaka miwili hakupata. Kwa alivyokuja tukamuita huyo mheshimiwa wa hiyo kampuni, mkurugenzi, alivyokuja akakubali kwamba atalipa na tukatengeneza MOU, tumempa framework mwisho ni mwezi huu tarehe 30. Lakini tunao mwingine ambao tunaenda kuhitimisha, panaitwa Ubungo, kata ya Mbezi, mtaa nafikiri unaitwa Msumi ule. Kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu, walikuwa na mgogoro wa mahakamani, kila mtu alinunua kwa mtu tofauti, lakini baadaye wale waliokuwa wanauza walishtakiana, alafu mmoja akashinda kesi. Kwa hiyo alivyoshinda kesi huyo mtu akawaambia wale wote ambao wako pale ni wavamizi na anawapa chance wanunue kwake. Waliokubali kununua kwake walinunua, akaachana nao. Mmoja akawa amegoma. Sasa yule wa pembeni akaamua kununua lile eneo la yule aliyegoma na akapiga fence. Yule akawa anaishi ndani ya eneo la huyu mwingine, na huyu akatafutia hati, maana hamna objection yoyote. Kwa hiyo huyu akikuta geti limefungwa la huyu haingii ndani, ila ana nyumba yake iko ndani ya kiwanja cha mtu mwingine. Kwa hiyo tumeangalia sheria kweli inamfavor huyu mwenye hati, lakini kuna ubinadamu. Sio vizuri unaishi na mtu kila siku anakulilia kuona mnyanyasa. Kwa hiyo yule akakubali kumjengea vyumba viwili, condition yule atafute eneo, na huyu ametafuta eneo, leo anaenda kutuonyesha hilo eneo, watasign deed of settlement na yule ataanza kumjengea from today kwa muda wa miezi miwili, kazi itakuwa imeshakamilika, na tutaiacha kwa mkuu wa wilaya kwa ajili ya usimamizi na utekelezaji wa haraka ili liweze kufanikiwa. Kwa hiyo ndo tunaendelea na milango haijafungwa. Wizara ya Katiba na Sheria imeajiri maafisa dawati kwenye halmashauri zote nchini, zote. Kwa hiyo mtu anapokuwa na lalamiko lake hata nje ya muda wa Sabasaba, unaenda kwenye halmashauri ambayo wewe unaishi, ulizia dawati la msaada wa kisheria. Wapo. Kimfano hao waliopo hapa ni Watemeke. Unaenda unaeleza shauri lako, wao wanajua kwa sababu ni watumishi wa Wizara ya Katiba na Sheria, wanajua lalamiko lako, watalichannel kwenda wapi ili liweze kufikiwa. Na wanapofanya zote wana notify Wizara ya Katiba na Sheria kwa ajili ya ufuatiliaji.
Asante, ninakushukuru. Kampeni ya msaada wa kisheria imepita karibu mikoa yote Tanzania. Pengine mwitikio upoje kwa wananchi ambapo kampeni hii imepita na matokeo yake?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu na mimi nimefanikiwa kushiriki kwenye mikoa ya Geita, Mbeya, Arusha, Tarime, Mwanza na Dar es Salaam, yote nilishiriki. Mwitikio kwa kweli umekuwa mkubwa. Kimfano labda nikupe censorship tu ya Temeke ambayo nilikuwa naisimamia juzi. Tulifanikiwa kuwafikia wananchi 344,111, au ni jumla wa migogoro pamoja na elimu, kwa sababu tuna segment zile tatu nilizokuambia. Lakini waliokuwa na migogoro categorically walikuwa 497, na tulifanikiwa migogoro 497. Migogoro ambayo tulifanikiwa kuimaliza papo kwa papo ilikuwa 216. Iliyobaki inaendelea kushughulikiwa kwa maana ya wawe assigned na mawakili, lakini pia kuangalia spacing ya wale wanaolalamikiwa ili tuweze kudiscuss nao, kwa sababu hawakushoa hapo kwenye huo muda kwa sababu ya safari zao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa Temeke tu tulikuwa na watu 344,111, au ni watu wengi sana. Manake kwa nchi nzima, kwa takwimu ambazo sijaingiza za Dar es Salaam, na bahati nzuri mkitoka nje kwenye floor, kwenye ukuta hapo wameandika takwimu zaidi ya watu milioni 4 wamefikiwa tangia kampeni imeanza. Wameonyesha statistics za Mei, wameweka na wameweka kila mkoa kasoro wa Dar es Salaam kwa sababu umeisha juzi. Wameziweka vizuri kabisa. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na wananchi wanaendelea kumiminika hata Wizara ya Katiba na Sheria kupeleka malalamiko. Na kinachofanyika wakifika pale, jalada linafunguliwa, Wanaangalia wakili ambaye yuko karibu na huyo mwananchi, wakili anaandikiwa barua, anafanya hiyo kazi on behalf of the ministry kwa kuhakikisha haki, usawa na amani kwenye jamii unafikiwa kama ambavyo rais anataka, kwa sababu hiyo kampeni ilitokana na vision ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuzunguka nchi nzima na kugundua kuwa kuna kundi ambalo ni vulnerable, wanakosa gharama zile za kuifikia mihimili ya haki kwa sababu ya kutokuwa na wakili. Kwa sababu ndugu mtangazaji, unajua leo ukiwa unadaiana na mtu, ukienda mahakama ya wilaya huwezi ukafungua kesi kwa mdomo kuwa mimi nalalamika huyu na hapana. Zile kesi zinafunguliwa kwanza siku hizi kwenye mfumo na zinafunguliwa kwa nyaraka maalum. Hiyo nyaraka wewe huwezi kuiandika, huijui kwanza hata inaitwaje. Huo ndo mfumo wa sheria za nchi. Na ukishindwa kufungua kesi kwa nyaraka ile ambayo imetajwa na sheria, siku ya kwanza tu upande wa pili watakuja na pingamizi na itatupwa, ambazo ni technicality. Utabaki unasema mahakama haitendi haki. Ehe, na utasema rushwa na vitu vya namna hiyo, kumbe ni wewe haujafuata zile taratibu. Hizo taratibu sasa ndo Wizara ya Katiba na Sheria inafanya majukumu ya kutoa elimu na kutoa representation kwa hao wanyonge. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na kazi inaendelea, wala haijaisha. Na kama ulifuatilia siku rais anafanya uzinduzi wa urekebu wa sheria like one month ago, alisema hii kampeni imefanya kazi nzuri na ameelekeza iendelee. Kwa hiyo ni zoezi ambalo liko sustainable, linaendelea. Wizara yenyewe itaona sasa linaendeleaje kwa utaratibu gani, lakini meanwhile tayari kwenye kila halmashauri kuna wasaidizi wa kisheria watatu, wawili wawili, halmashauri zote nchini, na wanawajibika wizarani na sio halmashauri.
Haya, asante. Pengine mwananchi anayekuja katika maonesho haya Sabasaba na pengine ana shida ya mgogoro wa ardhi, anatakiwa ana mgogoro wowote ule ambao anao, pengine ana kesi, nini ambacho anatakiwa kuja nacho hapa ili apate msaada?
Aje na documents zinazoonyesha huo mgogoro, kwa sababu tumewasikiliza watu pia. Unajua mtu anapokuja kulalamika haimaanishi kuwa ndo ana haki. Yamkini yule anayelalamikiwa ndo ana haki kuliko huyo. Kwa hiyo unapokuja unakuja na proof ya kile unachokilalamikia, hati ya manunuzi, kama kuna kesi mahakamani ulete document ya hiyo kesi na ushahidi unaoonyesha kuwa wewe ndo owner, ili tuanzie hapo kwenye kumuita huyo mtu au kukupatia representation, kwa sababu huwezi kwenda kufanya representation mtu ana weak evidence, unajua matokeo ya, kwa sababu mahakama inafata nyaraka na ushahidi wa kimazingira pia. Kwa hiyo kama hata mazingira hayaonyeshi kabisa ushindi wako, unamshauri mtu ukweli, na tuna opt njia nyingine ya yeye kupata angalau ili asipoteze kabisa. Yeah.
Asante. Basi mwisho kabisa, ujumbe wako kwa mwananchi?
Ujumbe wangu kwa mwananchi ni kwamba watembelee Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia wajishughulishe kusoma vitu vinavyohusu sheria, kwa sababu sheria iko complex sana, ni pana, na ili isije ikakuingiza kwenye matatizo ni muhimu ukaendelea kujifunza. Sisi tuna control, tuna namba za simu hapo, hata ukipiga simu unapewa elimu za maswala tu ya kisheria, sio lazima uwe na mgogoro. Kwa hiyo mwananchi asifikirie kwamba kuja hapa Wizara ya Katiba na Sheria lazima uwe na matatizo. Hapana, matatizo as human beings yapo, hata kama sio leo, kesho. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa, upate elimu na ujifunze. Kama sio wewe basi ndugu yako. Wakaribie na waje, wakikuta tumemaliza basi waende halmashauri ambayo wapo. Kama ni Ilala, watu wa sheria wapo wa Wizara ya Katiba, anauliza tu dawati la msaada wa kisheria.
Pengine labda hii unaweza kuitaja namba ambayo mwananchi anaweza kuipiga akapata.
Namba ambayo mwananchi anaweza kuipiga inapokelewa kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1:30 mpaka saa 11 jioni ya Wizara ya Katiba na Sheria ni 02 02 62 160 360, 02 62 160 360.
Hiyo ni namba ya msaada wa sheria ya Wizara ya Katiba na Sheria. Inapatikana huo muda kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni, siku za kazi. Utahudumiwa vizuri na utaunganishwa na mtu ambaye anatakiwa akusaidie kwenye eneo lako. Yes.
Asante basi, mimi ninakushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Msikilizaji na mtazamaji, wewe ambaye unatufuatilia, kumbuka tumekuwa hapa katika Wizara ya Katiba na Sheria. Tumezungumza mengi kwa uchache, yapo mengi sana ya kujifunza, ya kuyafahamu kama mwananchi wa kawaida kabisa katika kupata elimu kuhusiana na mambo ya sheria, mambo ya katiba, lakini pia kuhusiana na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ambayo inahitimishwa hapa jijini Dar es Salaam, imehitimishwa hapa baada ya kutembea katika mikoa yote Tanzania. Mimi ninasema asante kwa kuwa pamoja nasi. Ni Happiness Mlewa, asante, endelea kubaki nasi.